Mwadime.
Mwadime.
Nga Mwadime.
Poa.
Mwadime.
Mwalimu,
Habari ya asubuhi Mwadime.
sijambo.
Uko fresh eh?
Niko mzima alhamdulillah.
Mbona kuna wasiwasi hivi Mwadime lakini?
Ndio kuamka.
Ndio kuamka eh?
Uko wapi kwanza Mwadime wewe?
Uko wapi?
Niko Meru.
Uko Meru eh?
Meru pale gani?
Pale kuleta makutano.
Uko pale makutano ile maskani pale eh.
Makutano eh? Wewe Mariam wako unamsema ni Mariam gani huyu?
Huyu Mariam
Mariam?
nasema
Huyu Mariam wako unayemsema ni Mariam gani huyu?
ni demu wangu.
Ongea vizuri, demu wako vipi?
Demu wako vipi wewe?
Demu wako yuko wapi Mariam?
Yuko wapi?
Tulikuwa naye hapa Meru Town bado.
Wapi?
Sasa yuko wapi?
Uko sasa Meru.
Sasa yuko wapi?
Ndio alienda Christmas nyumbani.
Wapi?
Wapi nyumbani wapi alienda Christmas? Maana wangu pia alienda nyumbani.
Wapi?
Wewe Mwadime?
Pale ya maua.
Oh, maua.
Oh.
Huyu ni ndauo.
Ah, sawa. Alienda Maua eh?
Lakini angesema tu barabara Mombasa Road.
Oh my God. Ingekuwa sasa inatumana DCI Meru direct, natumana DCI. Anaitwa nani? Masengeli.
Masengeli na Mwafaida.
Namtuma Masengeli direct na Mafaida. Ehe, Mwadime.
Mama
Mkakutania wapi na huyu mtoto kutoka Maua bwana?
mtoto ule ulikuwa tulikuwa tunakaa naye plot moja akiwa student
The students.
Akiwa student wapi?
Meru University.
Meru University pale, mkakutana plot moja, mkawa mnakaa pamoja.
Ako nyumba pande ile, niko pande nyingine.
Wewe pia ulikuwa student?
Ai, wapi?
Wewe si student, wewe ni?
Mimi nafanya kazi.
Wewe unafanya kazi. Sasa ukaona ka Gen Z pale ukakamezea mate.
Nini?
Nakwambia
Ah.
Kwani Mwadime una miaka mingapi wewe?
25.
Uko na 25 nako ka Gen Z?
Sauti sio ya 25 lakini hewani.
Na homa.
Hapo
Oni homa.
sauti yako ni kama 40 40 what?
Ana homa.
Oni homa.
Oh.
Basi mkakutania pale kwenye ploti alafu
Nikasawa, lakini akiwa anasoma, akiwa anaenda anarudi na mcheki tu.
ehe.
Mtoto kumwangalia mweupe kaa nyanya bwana.
Okay.
Kwa tabia ilifika ndani nikashindwa kuvumilia.
Ehe.
Nikamwambia Joe kuko hivi na hivi na hivi. Kuna vienye.
Eh.
Kumbe pia hata mwenyewe alikuwa amedata.
Naam.
Eh.
Kuna mwenyewe nipe namba nini? Akanipa namba.
Okay.
Ndio.
Eh. Alafu
Kunipa namba akamwambia kuna game iko Sunday ya Charana ile 4x4 off road.
eh. Eh. Okay.
Tunaweza enda?
Ndio.
Kaambia no problem. Kaambia okay.
Ehe.
Mtoto akasema sawa mwende.
Mtoto halwa.
Ehe.
Mtoto halwa.
Halwa.
Basi mkaenda.
Tukaenda Sunday ikafika, tukaenda Charana.
Ehe.
Ehe.
Mtoto akabambika zaidi.
Ehe.
Ndio.
Akaambia akajua hapa sasa nimeangukia.
Kwa hivyo kwa ufupi Mwadime uko na gari.
Ah.
Mimi nilikuwa na gari ndogo.
Uko na gari ndogo pale.
Lakini gari hizo zilikuwa zina participate huko.
Eh.
Ni hizi kubwa kubwa mafaa kwa four zinaingia kwa matope.
Eh, nasijua Mad Fun naijua hiyo. Eh.
Tukatoka majioni kama saa 3 usiku hivi.
Ndio.
Eh.
Kwa jele si mtu wa pombe manini.
Okay.
Yeye ni mtu wa snacks.
Ndio.
Na wewe?
Yangu za mzee. Nichapa tu magwarani kidogo.
Ndio.
Ndio.
Nikamchukulia tu Minute Maid na machevda.
Ehe.
Ndio.
Alafu.
Alafu
Sasa tukarudi tukapokuwa kwangu.
Naam.
Ehe.
Kafika saa 6 ya usiku nikaenda kwake.
Ehe.
The following day tukaenda lunch.
Ehe.
Kamchukulia
Biriani.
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 Ehe.
Tuta kajo yes.
Yes.
Ndio.
The relationship date bado tukalala kwangu.
Ehe.
Ehe.
Lakini hakuna tulitendeka.
Mwadime.
Mwadime.
Mwadime ati nini?
Kweli.
Kwa hivyo mlitoka Madfun mkakuja nyumbani mkatulia tulia mpaka saa 6 akaenda.
Akaenda.
Yaani Mwadime si ndugu zako wakubwa, yani hakuna lolote Mwadime.
Hakuna.
Siku ya pili tena ndio ukampeleka lunch ukamchukulia biri.
Hivyo hivyo.
Mkatulia tulia, mkatulia tulia,
Hata
Mpaka kalala nyumbani kwako.
kwa kalala mpaka asubuhi na akaondoka.
Na hamna lolote.
hamna lolote.
Hakuna.
Ai Mwadime bwana, unadanganya bwana Mwadime bwana.
Wallahi alioniamini.
Wewe ndio ulikataa ama ndio alikataa?
Najua aliambia hapo ready.
Eh.
Ehe.
Nikamwambia pia mimi sina ziko ready.
Eh.
Ehe.
Maana tujue vizuri zaidi.
Eh.
Ah, Mwadime, you are a gentleman bwana. You are a good man.
Sasa hata ameenda home Monday.
Kwa hivyo ukatulizanga. Eh.
Sababu Sunday tulikuwa naye pia game.
Mm.
Sunday tulikuwa finali stadium na tukashinda kikombe.
Ndio. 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 So hadi kufikia sasa bila bila.
Na sufuri Nunge nunge.
Bila bila.
Nunge nunge.
Sufuri bin sufuri.
So pale mwisho kabisa umefika, ni salamu ya mkono ama ni hug?
Hug.
Hug.
Eh,
Hata mwa, bado
Oh.
iko.
iko pale kwa shavu eh?
Iko hizo nayo hizo ziko. Kwa hivyo migri migri Mwadime, migri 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 zimefanyika pale vile. Kwa matawi matawi pale na nini na nini, hizo zimefanyika. Oh, hizo zimefanyika.
Ukaguzi kaguzi wa nyumba umekagua kagua, yani tuseme tu ni kwamba hujaingia nyumbani.
Ukaguzi, ukaguzi umefanyika.
Haziingia bado.
Lakini umekagua kagua nyumba nzima, madirisha madirisha umeangalia, ukashika milango ukaona mlango unakaa vipi.
Kagua kagua.
Niko na ina vumbi.
Na hapo iko.
Eh.
Mambo kwani iko bulbul.
Alright, iko bulbul.
Okay.
Eh,
Sasa kwa hivyo nikutuliza kwa hivi sasa Mwadime. Sasa unamshuku ama nini man?
Ndio tunataka kujua
Mm.
kama uko home ana mtu ama ana mtu, ndio ni kama mimi ndio niko.
Eh.
Kwani uko serious Mwadime hivyo? Ilikuwa tu ni kujifurahisha ama uko serious Mwadime?
Niko serious kwake.
Oh.
Kabisa?
Wataka kumchukua huyu eh?
Kabisa.
Umpeleke home?
Home.
Home ni wapi kwani?
Sasa yani ile kitu iko ujua sana madhe ndio huko, madhe ndio wa Mombasani, mababa ndio wa Meru.
Ai.
Wewe.
Eh?
Madhako ni wa Mombasani.
Eh, mzazi ndio wa Meru.
Baba ni wa Meru. Kwani madhako Mombasani aje? Kwa Mombasa hakuna kabila bwana. Kwani mamako?
Eh, pardon?
Mamako ni mkabila gani?
Yeye ni Mdigo.
Ai.
Ai, umenichanganya hapo kidogo mani.
Sasa unachaka Mwadime.
Hapo kidogo umenikoroga Mwadime.
Na hili jina Mwadime umelitoa wapi bwana?
Si jina langu hiyo, naitwa John Mwadime.
John Mwadime nauliza aje Mwadime? Wa Meru wako na Mwadime?
Si vile nimekaa Meru sana.
Meru pia kuna Mwadime?
Eh.
Ah, sikuwa flat but ni Mtaita. Sida.
Basi mimi saa zote nafikiri wewe ni Mtaita bwana. Mwadime jina la babu yangu kabisa.
Walai.
Eh, jina la babu yangu hilo Mtaita, na brother yangu mkubwa aitwa Mwadime, jina la Kitaita hilo.
Sasa leo tunafaana ba.
Shikilia simu yako tumtafute mrembo eh? Eh, shikilia simu yako tumtafute Mariamu sasa tuangalie kama tutampata ama namna gani.
Na homa imemlemea Mwadime.
Ah, imemlemea sana.
Homa imekulemea bro eh?
Ah, imemlemea. Imemlemea kweli kweli.
Imemlemea sana.
Imemkamata kumkamata.
Hapo imemkamata. Kuna kitu.
Imekamata watu wengi lakini by the way size.
Kama bwana.
Hello.
Ashiki simu.
Hashiki simu.
Ashiki.
Ashiki.
Hashiki simu kabisa. We fanya hivi eh.
Pengine hajaamka.
Basi.
Eh.
We fanya hivi eh.
Eh.
Si bado mko naye kwa hapo hapo kwa plot hajahama?
Mimi niko town, yeye ndo alienda.
Oh, amehama no, lakini si bado yuko hapo hapo.
Lakini
Eh, bado yuko.
Ah, basi wewe mpatie time, yuko tu sawa.
Ako sawa?
Usipanic eh.
Eh, sawa.
Lakini chunga mpaka amalize shule eh?
Alimaliza.
Alimaliza tayari.
Alifanya graduation.
Lakini nyumba yake pale kwa ploti bado iko.
Ah, basi.
Iko. Eh.
Basi.
Kwa hivyo bado anakaa hapo.
Eh, anakaa bado.
Apparatus eh?
Iko sawa.
Sawa.
Siku ya kiyama ikifika kumbuka apparatus, sawa?
Maka itafika.
Eh, manake sioni ubaya hapa.
Sawa.
Itafika.
Sawa.
Mm.